Hey. Hii maisha pia ni kuchoka kweli. Wewe. Huyu amezaa muka ameenda wapi? Simu niende kutafuta kibarua. Yesu tobe.
Hey, yawa.
Pensa, mi naenda job.
Hey. Unaenda job mimi, yani ulieka ile jeans ulikuwa unalima nani?
Hiyo jinsi ilikuwa naye rangi ilishika hapo.
Hey. Yani nimefua hadi makucha zangu zimetoka zote yawa, hapana. Hiyo nayo ni unfair.
Ilikuwa rangi tu. Na kwani hujatengeneza kitu hapa?
Natengeneza ama nilirauka kufua na mbona hujatengeneza kitanda?
Kitanda aje?
Yaani unaamka unaacha kitanda hivyo ati unaenda kazi surely.
Kwani mimi ndio natengeneza kitanda ama hiyo ni swali gani unaniuliza?
Kuna mtu anafaa tengeneze kitanda. Unaweza lala kwa kitanda alafu unafika mwisho alafu unaacha hivyo surely.
Sasa yani umefika umemea pembe unaniuliza mpaka kazi na unataka kunipatia kazi.
Si eti nimemea pembe, siwezi toka naenda kufua huko alafu wewe unaamuka kwa kitanda na unaacha hivyo.
Wacha kuniletea mdomo. Hiyo si ni kazi yako, unafanya kazi gani hapa?
Kuna kazi yangu kwa hii nyumba. Si marriage is for companionship. Si wewe ndio unasema?
Which companionship?
Si marriage ni kusaidiana.
Uko na hiyo companionship? The big question tonight, nikiamuka hapo hiyo kwani kitanda inataka kuwa smart upeleke wapi?
Hakuna big question hapa, hakuna big question hapa.
Nani unataka kuja hapa?
Huwezi toka kwa kitanda alafu unaacha hivyo surely.
Wacha kuniletea mdomo.
Kwani mimi ni mfanyikazi wako?
Nani anakuja hapa? Ama pastor anarudi?
Si mtu anakuja hapa. Pia mi nimechoka, nimetoka kufua uoi. Eh.
Sasa kufua hizo longi mbili ni kufua. Mimi niko na nguo ngapi yenye unachoka?
Jeans yako yenye jeans ilikuwa inakaa udongo, udongo ya mchanga.
Niko na udongo gani? Wacha kuniletea.
Alafu unalala, ukishalala ati unaamka ati wewe unaenda kazi.
Kama unashapendana na huyo dongo unasema.
Umeoa mfanyikazi mwenye anafanya kazi.
Kwani kazi yako ni nini? Kazi yako ni nini?
Fanya kazi yangu si ya ni ukiamuka ya mwisho unatengeneza kitanda.
Kazi si kulala kwa kitanda na kufikiria hizo vitu. Oh. Hata niamuke ya kwanza sitengenezi.
Ukiamuka ya kwanza si unaona mimi natengenezaga kitanda.
That is a woman's work. A woman's work.
Hakuna kitu yenye ni woman's work hapo.
Ya devil's work wewe.
Eh.
Wewe unaniambia ni nani atengeneze kitanda?
Tengeneza kitanda vizuri. Tandika kitanda vizuri upate kama nipate kama kitanda ni safi surely.
Mimi sipendi hiyo madharau. Ndio maana watu wanasema huku nje siku hizi unaanza kunidharau, unanidharau.
Na sasa si wewe ndio unaleta hizo madhara. Wewe unaweza lala kwa kitanda alafu unaacha hivyo kwa nini? Mimi ni mfanyikazi.
Kitanda nini imefanyika kwa hii kitanda?
Hata mimi makucha zangu zimetoka zote, zimeng'ooka.
Sawa, wacha niandike mfanyikazi basi. Tuone kama utakula. Wewe unacheza nini unaleta mdomo hapo?
Uko na pesa ya kuandika mfanyikazi?
Kupanua tu mdomo, fanya kini, fanya hivi na kuna kitu unajua, unajua nini?
Hakuna venye utatoka kwa kitanda na unaacha hivyo.
Eh.
Mimi si mfanyikazi wako uodwa.
Kitanda ni sini yangu. Si ulinipata kama sitandiki?
Hey. Nilikupata kwa kitanda ama nilikupata kama unalala chini kwa gunia?
Si ulinipata hata kama ilikuwa chini sikuwa na, nilikuwa natandika hiyo chini.
Haukuwa na kitanda.
Nilikuwa natandika hiyo chini.
Ulikuwa unatandika vizuri blanket ya Kalara.
Wacha kuniletea mdomo bwana. Eh.
Ulikuwa unaandika blanket ya Kalara hapo juu vizuri. Kwani nani ajui history yako?
Umezoea kuletea duvet hapa badala ukae hapo relax nayo hapo. Hii kitanda ya kufunikwa funikwa itakuwa na baridi.
Hii ni madharau, hii ni madharau.
Hakuna madharau.
Unani madharau na mimi sitakuruhusu.
Na kumadharau kwani wewe hata ukuwe na mafadharau. Kwani wewe ndio uko na madharau?
Yaani mtu ati yani kuna kazi zingine za wanawake kwa hii nyumba.
Lazima ukuwe woman. Kama uendi kazi hakuna kitu una provide.
Kama unajua huwezi tandika kitanda, amuka 6 hata ama uamuke 5 uende site.
Hata kuniambia bwana.
Eh, amuka 5 uende site.
Hii ni nyumba yangu bwana, I do the do. Kitu nataka, I do whatever I do.
Nyumba si yako, wewe si landlord, hii ni rentals woi.
If you don't want you do, get out. Hata kama ni hii nyumba ilisha kuwa yangu, nimeishi hapa miaka ngapi? Ama hujui the rule?
Kwani umeishi peke yako? Si nilikuwa niliingia na hii kwa
You don't know the rule of rental. Hujasoma constitution. Makitango.
Tandika
Hujasoma constitution hapo unasema ati nini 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 unaniambia nini?
tandika kitanda uodwa mimi vitu yenye
Ushaisikia nikipelekwa mbio kwa rent hapa?
si si upelekwi mbio juu uko na unakuanga na mdomo mingi.
Nilishachukua hii nyumba. Oh. Kwani mdomo mingi unaona mdomo mwingine kwa kichwa yangu?
Ya mimi nirauke 6 niende nifue manguo.
Unavua manguo gani na mimi nguo zangu ni tano zote ya Christmas mpaka ni moja.
Jeans moja, jeans moja si ime take me 2 hours.
Sasa manguo gani na ni moja?
Jeans moja hiyo ile yenye ulienda nayo sijui Mukuru kwa Njenga, si imeni take 2 hours kufua.
Wacha kuniletea hiyo mdomo yako bwana. Yaani naenda kazi bado unataka kunipatia kazi yenye hailipwi. Mimi nafanya kazi nalipwa.
Kama inalipa mbona, kama ilipwi mbona ulilala?
Usinipatie hizi kazi ndogo ndogo zenye hazilipwi. Mimi usiniletee hiyo mdomo mimi.
Lala kwa kiti basi, lala kwa kiti. Yawa.
Eh.
Yani ati unaamuka, yani ubingwa wa mabingwa ameamuka ati anaenda kazi.
Ununuliwe kitanda, ununuliwe blanketi, ununuliwe seat, bado unataka nikutandikie. Kwani what do you take me for? What if singe kuoa? What if singe kuoa?
Aunge nioni.
Wacha kuniambia wewe.
Aunge nioza hii ningekuwa Dubai na Omolo, na Omolo.
Dubai gani? Kwani Dubai ni wapi?
Hey.
Dubai ni wapi? Dubai ni kwa heaven.
Saa hii ningekuwa na Dubai na Omolo ex wangu.
Wacha kuniambia.
Kumbuka vizuri na hiyo stick kwa akili yako hiyo.
Ex wako mwenye anabakingi na anauzanga kichwa ya ng'ombe pale zinabaki.
Mpaka anahurumia ni kama ameua ng'ombe.
Omolo ex wangu ni daktari Dubai wuoi.
Hakuna daktari, najua Omolo.
Hiyo yenye anauza huyo
Omolo anauza nini?
mwenye anauza ule ni Ochieng,
Orenge na kichwa ya mbuzi Dandora phase 5.
Ochieng wa sambusa ndiye anauza hizo vitu na siku si ex wangu.
Najua. Najua ex wako ni mmoja.
Ochieng si ex wangu.
Anauza biashara ni mbaya. Ukiona huyo ex wako vile anasimamanga na kichwa ya mbuzi kama watu hawajanunua mpaka anafeel guilty.
Mimi ex wangu ni Omolo mwenye ako Dubai, daktari hodari kweli kweli, daktari hodari kweli kweli.
Wacha kuniletea. Wewe unaweza olewa na daktari. Kwani daktari alisoma nini?
Ndio nakwambia aunge nioa, daktari ndio angenioa.
Ama daktari wa Tanzania, ama daktari wa Tanzania, dawa za kienyeji. Acha kuniletea mdomo mimi.
Tandika kitanda uoi, acha kunipigia. Na unaenda bila kutandika.
Siwezi tandika. Kama we ni mwanaume hapa usiniambie mwanamke. Usiniletee mdomo yako hii.
Yaani unalala unatoka ya mwisho unaamka tu, saa 2.
We kazi yako ni nini unakuja kuniambia hapa asubuhi?
Unaamka saa 2 alafu naacha kitanda hivi shwali.
What do you take me for?
Hii ni madharau gani shwali?
Hakuna madharau hapo, tengeneza kitanda.
Hii ni madharau gani?
Juu umeosa longi mbili. Longi mbili ni kazi.
Sasa longi mbili si kazi na nimetoka nje na upepo ya baridi imenipiga hapo.
Acha kuniletea bwana. Hizo ni mazele move. Hizo ni mazele move. Upepo gani uko na upepo? Baridi gani uko nayo?
Baridi ya saa asubuhi hujui venye inakuanga.
Wacha kuniambia. Si ungengoja baridi ya jioni. Ulikuwa lazima ukuwe na baridi ya asubuhi. Si hata jioni mtu anafua. Umekaa hapo ndiye unanona na hujui mtu anafanya kazi.
Yaani uko na starehe ya kulala na uwezi tandika kitanda. Kama uwezi tandika kitanda ulale kwa kiti.
Siniletee mdomo.
Mimi hautaniletea uodwa.
Sinipigie mdomo hapo.
Na siku yenye utapata nimetoka na manguo zangu hapa ndio utajua hujui. Niachie pesa ya breakfast. Hauna nade na ulinioa kwa hii nyumba. Hizi ni madharau gani shuali? Mtu analala anatoka wa mwisho na atake kutandika kitanda. Si mwenye amelala wa mwisho ndiye anafaa tengeneze kitanda. Kuna kazi za wanawake na kazi za wanaume kwa kitanda hapa.